Baada ya wiki nzima hii hapa Harmonize kutangaza kwamba ataachilia ngoma yake siku ya Ijumaa bana, rasmi kwa siku hii ya leo usiku wa kuamkia leo, naweza nikasema usiku wa mapema sana kuanzia majira ya saa 6 bana, Harmonize aliweza kurelease ngoma yake ambayo ilikuwa kwa jina la X. Ni miongoni pia mwa nyimbo ambazo jamaa amezungumza mambo mengi zaidi humu ndani. Miongoni mwa mambo ambayo ameyazungumza Harmonize kwenye nyimbo hii ya kwake, amekwambia kwamba nani kasema kwamba X ana enjoy. Nyimbo hii inakwenda kwa jina la X, ni miongoni mwa nyimbo pia ambazo mpaka sasa hivi zinafanya vizuri. Iko namba 12 on trend kama unavyotazama hapo. Lakini nyimbo ya X bana, watu wengi zaidi wameisikiliza. Binafsi mimi nimeisikiliza kama mara tatu mara nne hivi kwa kile ambacho Harmonize ameweza kukimaanisha kwenye nyimbo hii. Miongoni mwa vitu ambavyo Harmonize ameviimba humu ndani, amemuimba ex wake. Sasa huyo ex wake wengi wamemfananisha na Kajala Masanja kwa sababu ya kile ambacho ameweza kukisema kwamba umri nao unaenda. Umeona bana? Lakini watu wengi zaidi wamemtafsiri Harmonize kama ni miongoni mwa watu ambao wanaleta ushamba fulani hivi na kusema kwamba Harmonize ni ngumu sana kwenda international kwa sababu ya uimbaji wake. Yaani Harmonize still anaimba kama mtu bado ambaye anajitafuta. Haimbi nyimbo kama wasanii wengine ambao wanatamani kufika level za international kuimba. Wengi wakafika mbali zaidi wakasema Harmonize ni ngumu sana kufika level ambazo yeye mwenyewe anazitamani, kwa mfano za kwenda Grammy na kuileta Grammy. Kuwa nominated pia Grammy pia ni ngumu sana. Ingawa Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wana studio kali zaidi East Africa. Yaani ukizungumzia East Africa, Harmonize ni best kwenye watu ambao wanamiliki studio. Yaani hata Wasafi wenyewe hawana studio kali kama unavyoiona studio ya Konde Gang kama ile ambayo aliweza kuionyesha. So wengi wakasema kwamba Harmonize kwa hicho ambacho anakifanya ni ngumu sana kwenda international, ni ngumu sana kuwa nominated. Lakini wengi wakasema kwamba Harmonize anatakiwa kimove on ya move on, aachane na kusema watu. Kwa mfano sasa hivi kuna Abby Chams, kwa hiyo hakuna haja ya kuendelea kuwazungumzia tena watu ambao alishai kuwa nao kwenye mahusiano na alishai kufanya vitu vingi zaidi. Kwenye nyimbo hii ya X ambayo Harmonize ameimba, kuna moja pia kati ya verse inasema eti kisa upendo akaniburuza. Wengi wakafananisha na yale mambo yake ya kununua Range, Kajala 1, Kajala 2. Lakini pia kuna verse nyingine inasema kwamba mambo madogo kayakuza. Lakini akasema kwamba nikalabata bila kumchunguza. Umeona bana, maana yake alikuwa kwenye mahusiano na aliingia kwenye mahusiano bila kumchunguza huyo ambaye anaingia naye kwenye mahusiano. Comment pia za watu wengi zaidi wanazungumza yao tofauti. Kwa mfano kuna jamaa mmoja akasema nyimbo ni mbaya, kaimba ujinga mtupu. Umeona bana? Lakini kuna wengine pia wanamsifia na wengine pia wanaongea mambo yao tofauti tofauti. Wewe kwa upande wako kama umepata nafasi ya kuisikiliza nyimbo hii ya Harmonize, kwako maoni yako na yazungumza vipi, unaweza pia ukaniachia hapo chini. Tunasubiria pia kuona video kwamba nani ataapia na atakayepia pia atatokeza kama anayefanana na Kajala au vipi. Utaniachia pia maoni yako hapo chini na mimi nitayasoma vizuri, lakini pia usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.